Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Marekani yaongeza vikwazo, yapigilia msumari, ni vikwazo dhidi ya Urusi. Hii inaitwa vita ya kiuchumi. Ni vita ambayo imeshindwa mpaka leo hii. Miaka miwili mitatu vita imeshindwa, lakini hawakati tamaa. Hatua mpya za vikwazo zinalenga makampuni katika nchi kama vile China kwa nia ya kukatisha tamaa biashara na Moscow. Jimbo la Marekani na hazina mnamo Jumatano ziliidhinisha watu na mashirika 300 zaidi nchini Urusi na mahali pengine duniani ambayo inashutumu kuwa na uhusiano na uchumi wa vita wa Moscow. Ni uchumi wa vita, ni vita ya uchumi. Kiswahili chao hakijanyoka. Hii ni vita ya uchumi, vita isiyoeleweka. Hali inakuwa tete, mambo yanazidi kuwa mambo. Wanataka waiangamize Urusi kwenye uwanja wa vita, wanataka waiangamize Urusi kwenye masuala ya kiuchumi. Kulingana na idara ya hazina, hatua za hivi punde zinalenga watu binafsi na makampuni yanayoshukiwa kuwezesha Moscow kukwepa vikwazo vya Magharibi. Mtazamo wao wanaona kuna makampuni, mtazamo wao wanaona kuna watu binafsi, mtazamo wao wanaona kuna nchi zinazoiwezesha Urusi kukwepa vikwazo vya Magharibi. Hii vita ni kali sana. Urusi imeunda BRICS, kuna Shanghai, kuna Eurasian. Ni njia mbadala za kukwepa vikwazo vya Magharibi. Wanapambana na mtu aliyejipanga. Hivi hawa watu wa Magharibi wameshawahi kujiuliza jambo moja? Vladimir Putin aliingia madarakani mwaka 2000. Mnamo mwaka 2000, enzi zile tukiwa na mtu anaitwa, kama sikosei, alikuwa anaitwa Bill Clinton kule Marekani. Baada ya Clinton alikuja mtu anaitwa George Bush kwa rais wa Marekani. Tangu enzi za Clinton, tangu enzi za George Bush kule Marekani mwaka 2000 mpaka leo ni mwaka 2024, Marekani wamepita marais wangapi? Ufaransa wamepita marais wangapi? Uingereza mawaziri wakuu wangapi wamepita? Na hao wote wanamkuta Putini, wanamwacha. Jamaa anawaangalia tu, ameshawasoma wote, anawaona kama senene, tule tu senene, sijui kama tunafahamika au kama kumbi kumbi, anawacheka tu. Habari inaendelea, inasema kwamba hatua za leo zinagonga njia zao zilizobaki za vifaa vya kimataifa, ikiwa ni pamoja na utegemezi wao wa vifaa muhimu kutoka nchi za tatu. Katibu wa hazina Janet Yellen alisema hatua za Jumatano zinalenga zaidi ya dola milioni 100 katika biashara kati ya Urusi na washirika wake wa kigeni, makampuni na watu binafsi nchini China, nchini Kyrgyzstan, nchini Uturuki wamewekwa kwenye orodha ya vikwazo, huku Marekani ikifuata shabaha katika Asia ya Mashariki na Kati, ikifika mpaka Afrika, ikienda mpaka Mashariki ya Kati, Karibea. Idara ya hazina inadai wanaiwekea vikwazo mpaka Uturuki. Kumbuka kwamba Uturuki ni mwanachama wa NATO. Tuendelee na habari. Tunaongeza hatari kwa taasisi za kifedha zinazohusika na uchumi wa vita wa Urusi na kuondoa njia za Kwepa na kupunguza uwezo wa Urusi kufaidika na ufikiaji wa teknolojia ya kigeni, vifaa, programu na huduma za IT. Hapa ni mwana IT. Basi mnifungie basi. Niache kuwatangaza Warusi kama mtaweza. Mkiniwekea roboti naenda Google Drive. Mkinifungia Google Drive naenda YouTube. YouTube nafungua akaunti nyingine, na hiyo mkiifunga naenda Facebook. Mkinibana sana nafungua platform yangu najitegemea online. Lakini mizozo lazima iendelee. Habari inaendelea kusema kwamba idara hizo mbili zimetoa tafsiri mpya ya maagizo yaliyopo ambayo yanakataza raia wa Marekani kumpa mtu yeyote nchini Urusi huduma za ushauri na usanifu wa IT pamoja na huduma za usaidizi wa IT na huduma za wingu kwa programu za usimamizi wa biashara na muundo na utengenezaji wa programu. Idara ya Hazina pia imefafanua upya kituo cha kijeshi na viwanda cha Urusi ili kujumuisha watu wote walioidhinishwa chini ya amri ya utendaji 14024, ikiwa ni pamoja na Sberbank na VTB, ikimaanisha kuwa taasisi za fedha za nchi ya tatu hatari ya kuidhinishwa kwa kufanya au kuwezesha shughuli muhimu au kutoa huduma yoyote kwao. Restricted. Washington imewawekea vikwazo zaidi ya watu na makampuni 4,000 wa Urusi tangu Februari 2022, ikilenga juhudi za kijeshi kuzidhoofisha, kuziharibu kabisa, kuziteketeza juhudi za kijeshi za nchi hiyo ya Urusi dhidi ya Kiev. Hatua hiyo ya Marekani inakuja kabla ya mkutano wa kilele wa G7 nchini Italia, ambapo Washington ilikuwa na matumaini ya kutangaza maendeleo katika unyakuzi wa mali za Urusi zilizogandishwa. Hata hivyo, Marekani na washirika wake wa Umoja wa Ulaya wameripotiwa kushindwa kukubaliana juu ya hatua inayofuata. Moscow haitaacha vitendo vya uchokozi vya Amerika bila jibu. Urusi lazima ijibu uchokozi wa aina yeyote ile kutoka Marekani. Huyo ni msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, alisema akijibu tangazo hilo la Washington. Wakati huo huo, soko la hisa la Moscow limetangaza kuwa halitafanya biashara kwa dola za Marekani na euro kuanzia Alhamis kutokana na vikwazo vipya vya Marekani. Ukiniwekea vikwazo na kuwekea vikwazo, ni vikwazo juu ya vikwazo. Ukirusha kombora na rusha kombora, ukileta meli ya kivita naleta meli ya kivita, ukiweka vikwazo naweka vikwazo. Twende tuone.